Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Nchi zote zilizochafuka viashiria vyake ni hivi, na wale tunaotegemea watasema wenye utimamu wananyamaza, tunaliangamiza taifa. Hayo ndio nitaka nianene kwamba hata uchaguzi wa Kinondoni kama ingekuwa tume enza awamu ya 4 ya Kikwete, hakika hata viongozi wakuu wa chama cha Chadema ambacho mimi na niko hapo wasingekuwa na kesi mahakamani, kwa sababu safari hii kuna uonevu ambao sisi sote tunauona, ila ni waoga kuukemea, ni waoga kushauri. Hata mliokuwa na nafasi za kukemea waumini kwenye dini, hata wao wenyewe wamesizi, wanataka kusema kinachowafurahisha wakubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamu ungependa utende haki, lakini nikuulize kama kweli tume iko huru, ni nini kinazuia kuwafanya watu wa apply kama kazi zingine wanavyoleta maombi, mteue watu ambao ni proper kwenye kazi ya uchaguzi? Hata kama huko juu mmebanwa, basi huko at least chini wekeni maombi watu wa apply kazi, wasimamie chaguzi hizi, sio watendaji ambao kila uchaguzi ukifika wanahalisha, kila wakishika nafasi fomu za wagombea wa Chadema au vyama vingine vinakuwa na dosari, wanaongeza herufi ili mtu aonekane amekosea.
Polisi ndio wanaoharibu uchaguzi, polisi ndio wanaoharibu kila kitu na amani ya nchi yetu. Nina vielelezo vinavyonipa ukweli kwamba ni sehemu gani ambapo polisi wanajaribu kuharibu. Tuna chaguzi za marudio zimefanyika katika nchi yetu, ikiwemo uchaguzi wa Liwale, ikiwemo uchaguzi wa Temeke, ikiwemo uchaguzi wa Kinondoni. Polisi wametumika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napata hofu sana iwapo kama tume ya uchaguzi inayo nguvu ya kutosha ya kushindana na serikali, kwa sababu serikali ndiyo yenye maamuzi ya mwisho, inamtaka nani atangazwe kuwa mbunge au sio diwani. Sifa ya watendaji wetu wasimamizi wa uchaguzi kuanzia ngazi ya chini kabisa mtaa, wanatumika watendaji wa mtaa, na hawa watendaji wa mtaa wanafanya kazi kwa niaba ya, kwa sababu ni waajiriwa wake. Lakini kama hili eneo mngetoa sifa za mtu anatakiwa kufanya shughuli hii, Tanzania yoyote angeomba nafasi iliyo mradi awe anakidhi haja na vigezo vinavyotakiwa katika tume, lakini sio kulazimisha lazima watumike maafisa watendaji wa mtaa, kwa sababu hawa hawa ndio wanaotumika na TAMISEMI hawa, na ndio wametoka juzi kutuharibia uchaguzi wetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa umeharibiwa vibaya. Haiwezekani vyama vya upinzani vyote havijui kujaza fomu, ila CCM peke yake tunaweza kujaza fomu. Haijawahi kutokea. Na ninataka kusema ni mkweli katika hili, mkurugenzi wa uchaguzi, sisi tunazungumza, watekelezaji wa jukumu hili wako nje, na tukiamini kabisa kwamba tukitumia polisi na serikali ya Chama cha Mapinduzi kudhibiti Watanzania, kudhibiti kura zao, kudhibiti haki yao ya kimsingi ya kuchagua mtu anayetaka, mkiamini mnaweza kushinda, Watanzania watafika mwisho, hawatafanya uchaguzi tena.
Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, kama inawezekana, na ninaamini inawezekana, tunapolalamika kila siku hivi tunapuuzwa, ni tatizo. Utakapopata fursa ya kukutana na wanaohusika akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi kuwezekana shauri kwamba yafanyike mabadiliko ili watu wote katika taifa hili tulizike na tujione tuko sawa kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini tunaelekea kwenye uchaguzi. Kuna kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wa vyama vya siasa, wa mashirika mbalimbali na hata wa dini, ambazo ni kauli ambazo zinahatarisha amani, lakini tume mnakaa kimya. Mfano ni kauli ambayo imewahi kutolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kwamba nikuteue mimi, nikulipe mshahara, nikupe gari ya kutembelea, alafu mtangaze mpinzani kwamba ameshinda. Usishangae mheshimiwa kuona kwamba hata watu hawaendi kujiandikisha kwenye vituo vya kuandikishia wapiga kura kwenye uchaguzi uliopita serikali za mitaa na hata huu tunaoendelea uchaguzi mkuu. Lakini sababu kubwa ni kwamba Hawaiamini tume, na hizi kauli za serikali zinawaumiza mno. Nilikuwa naomba, ni machache haya, lakini naomba uyapeleke kama yalivyo.
Sisi ni vyama vya siasa ambavyo tunatamani kuihoji tume baadhi ya mambo ya msingi, kwa sababu kwenye daftari hili ukiangalia kipengele 6.0 cha wasaidizi watakaowasaidia hawa waandikishaji daftari la kudumu la wapiga kura, maana tume hapo itakuwa imekosa watumishi ambao wanatosheleza kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura. Na tunafahamu kwamba TAMISEMI imeharibu sana uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo sisi kama vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi huu tuna imani tena na watumishi wa TAMISEMI ambao wanaingia kwenye zoezi hili la uandikishaji kwenye tume sasa ya uchaguzi ya taifa. Tunataka vyama vya siasa turudi kwenye uhalisia wa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwamba uchaguzi wa Tanzania huwe uchaguzi kweli, usiwe uchafuzi kama ulivyo hivi sasa. Leo tunatengeneza utaratibu wa pamoja, lakini mwisho wa siku wasimamizi kwa maana ya returning officer, maana wakurugenzi wanakuwa na maelekezo ambayo yanaelekea au yanapelekea kuharibu uchaguzi, kuanguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani, hasa chama kikuu cha upinzani ambacho mimi kama mwenyekiti nakiongoza. Na mtakumbuka waandishi wa habari kana kwamba hapa jiji la Mbeya tuna mbunge, tuna halmashauri, lakini tuna hofu tunakokwenda 2020 kwamba huu mchezo wa TAMISEMI waliofanya wa watendaji kukimbia maofisini, kutokupokea fomu za kugombea za wagombea wa Chadema.
Mkurugenzi wa uchaguzi amesema kwamba malalamiko yenu hamyafikishi mahala panapostahiki na badala yake mnakimbilia kwenye vyombo vya habari. Labda wewe una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
No, yani vyombo vya habari tunakuja kuzungumza nao baada ya kuona ofisi wamekimbia. Wale ambao wametajwa mle kwamba tuende tukapeleke malalamiko, wanafunga ofisi, wanakuwa hawapo. Tunakuja kwenye vyombo vya habari, ndio msaada wetu wa mwisho kuitangazia dunia na ulimwengu kwamba nini kinaendelea.
Kwa mujibu wa chaguzi ndogo zilizopita, mazoea imeonekana kwamba watu wamekuwa na malalamiko lakini hawayapeleki kwenye channel zinazo stahili ambazo zipo kisheria na kikatiba. Mara nyingi wao wamekuwa wakikimbilia kwenu nyie waandishi wa habari wakidhani nyie ndio mtakaowasaidia, wakati nyie kisheria, kikatiba na nini hamwezi kutatua hiyo migogoro. Na by the time migogoro hiyo inapotatuliwa inatatuliwa kwa mujibu wa utaratibu, labda ndani ya masaa 24 wewe umeshafanya hivyo. Sasa anapokwenda kwa mwandishi wa habari alafu asifate ule utaratibu, anapokuja kurudi huko anakuta masaa 24 yamefanyaje? Yamepita, then anakoswa ile haki. Kwa hiyo nikawa nasema wao wamekuwa wakidhani kwamba akienda kwa mwandishi wa habari kwamba ameonewa ndio atapata ufumbuzi. Na matokeo yake imekuwa ikisababisha sasa changamoto hazitatuliwi, anabaki kulalamika kwa sababu hajafata utaratibu uliowekwa. Ndio nilikuwa nasisitiza hilo. Sio kwamba tunatuhumu vyombo vya habari, tunasema vyombo vya habari tunashirikiana navyo kwa ukaribu sana. Tunaporudi sasa kwenye maswala, na ndio maana tumekuwa na utaratibu, tunashirikisha vyama vya siasa, tunashirikisha wadau mbalimbali wa dini, makundi mbalimbali, wanawake wenye ulemavu na kadhalika, na waandishi wa habari, vyombo vya habari kama vile TV, redio na kadhalika. Kama mtu hakuridhika na yale maamuzi, anakwenda kwenye kamati ya maadili ya wilaya au jimbo. Asiporidhika anakwenda kwenye ile ya taifa, asiporidhika anakwenda kwenye ya rufaa. Huu ni utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaoshiriki wote kwenye swala la uchaguzi washiriki vizuri na wapate haki sawa. Na kama kunakuwa na changamoto basi zijadiliwe kwa uwazi.
Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba tume haitungi sheria. Tume inatekeleza sheria kama zilivyo. La kwanza. La pili, mtakubaliana na mimi kwa mfano vyama vya siasa, kwa sababu ndio mnakuwa bungeni, mnakuwa kwenye chombo cha kutunga sheria. Mtakubaliana na mimi kwamba mnayo nafasi nzuri, kama sheria inahitaji kurekebishwa, basi mnakuwa na nafasi nzuri ya kufanya hivyo. Watumishi wa tume wanateuliwa kwa mujibu wa sheria. Niwahakikishie tu kwamba watendaji wote wa tume wa vituoni hawako juu ya sheria na wanateuliwa kwa mujibu wa sheria. Nimeshawapa vifungu ambavyo vinawabana. Tukafanya uchaguzi kwa amani na utulivu bila kuheshimu, kutii na kufuata sheria zinazoongoza chaguzi mbalimbali. Mamlaka zimewekwa za kuleta tiba kwa yeyote aliyeonewa, au sio? Bila shaka maelezo nayotoa ya kuonewa katika kugombea ubunge Ukiniuliza mimi nitasema hayo basi yalikuwa ni sababu za msingi za kupeleka kwenye chombo cha mamlaka ya nchi kilichopewa jukumu la kutoa haki, ili malalamiko yako hayo yakasikilizwa, na kama yatathibitika basi yakathibitika kwa mujibu wa sheria na hatua za kisheria zikachukuliwa.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafuno akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.